Nimekuangalia hujajichubua, wengine Vingunguti wanajichubua. Kwani hujajichubua? Umeenda rangi yako mwenyewe nzuri.
Sipendi shoga yangu kujichubua, napenda nature yangu mwenyewe kwanza. Yani hata hapa unavyoniona saizi nimekuja huku, nipo tu hivi kawaida, lakini nikipaka makeup utanisahau kama
Ai, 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 ai.
ikija sura ya pili utanisahau. Sura ya pili ikija utanisahau, napendeza.
Kweli una rangi nzuri.
Tarehe 25 si utaipaka tuione sura pili.
Tarehe 25, tarehe 25 nitaji make up kwa sababu ya
Lakini mmejiandaje na azimio la Kizimkazi kwa Vingunguti tunakuja kwenye kupika?
Kwenye kupika sasa.
kwenye kupika kwanza kule kuna wapishi pambe, ndugu yangu hatari. Watu wamejiandaa na wanasubiri kwa hamu, tunawaombea dua Mwenyezi Mungu. Hiyo tarehe isijibadilike tena ikawa tarehe 2 baada ya tarehe 25.
Amina. Amina.
Nitaonekana muongo mimi jamani nilivyonadi.
Shoga yangu tunakuja, tumuombe Mungu tu.
Feti, yani chakula gani unatamani utupikie hiyo siku?
Mimi mwanzo kwa sababu kwenye jiko ndugu yangu, na ndio maana siachiki na mwanamume wangu utakachomwambia ndugu yangu, mimi kwa mume wangu kwenye jiko sichagui chakula. Ukiniletea ndizi mimi nakupikia, ukiniletea pilau mama ndo kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpishi wa pilau, nauza pilau basi hata usijali ndugu yangu.
Mimi napenda pilau.
Yaani pilau nikikupikia utasema hii pilau.
Ah. Asante udugu.
Kijana.
Mchele wangu kwanza sioshi. Kuosha mchele nitoe laza, sioshi. Pilau langu nikipika pilau, pilau kweli. Na
Pilau hasa.
Nitamu.
nilikuwa nauza pilau mimi pale vijiwe vya bodaboda vyote, wateja wa kwangu. Ila nimeamua tu kuacha biashara ya pilau sasa hivi kidogo, najishughulisha na biashara ya korosho
Mbona hujatuletea korosho?
Ah, pambe.
kwetu.
Mbona hujatuletea tuonje?
Bado hazijaja, ila na kuahidini hapa mbele ya
Msikiza msikilizaji.
Hazira yote na wasikilizaji wote.
wasikilizaji wote wanaosikiliza, nitakuleteni kifurushi cha korosho, hata msijali, kwa sababu ni kilimo changu, ni biashara yangu, na mimi nina shamba la kwangu mwenyewe, siendi kuomba kwa mtu ndugu yangu. So niende tena naanza kwamba nimvizie niombe kwenye bakuli, aka nachukua za kwangu na kaanga.
Feti.